Hali gani mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, karibu katika meza ya magazeti. Mimi ni Esther Mandela. Kwa siku ya leo nina magazeti takriban magazeti manne ambayo ni pamoja na Nipashe, Tanzanite, Habari Leo pamoja na gazeti Mwananchi. Tuanze na gazeti Nipashe ambapo kuna vichwa vya habari vingi tu, lakini nitakusomea kwa uchache ambapo wewe utapata nafasi ya kujinunulia au kujipatia gazeti hili na kusoma kwa undani habari hizi. Gazeti Nipashe limeanza kwa kujinadi kwa habari mbalimbali, lakini habari ya kwanza kabisa, Mpina amshukia Dr. Tizeba bungeni. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 8 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia kuna habari inayosema Lissu ataja rasmi tarehe ya kurudi. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wastaafu waenyea mafao kwa miezi 4. Ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Habari hii kwa urefu utaipata katika gazeti hili la Nipashe. JK aibua hoja utawala bora, asema ombwe lake kikwazo kwa maendeleo Afrika, ataja pia umaskini kuwa ni sumu. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Na katika habari za michezo kwa chini hapo kuna habari inayosema Simba Sevilla wataka taifa. Habari hizi za michezo tutakutana nazo hapo baadaye kidogo, lakini pia nakamata gazeti Tanzanite ambapo gazeti hili fahari ya Tanzania limejinadi kwa habari nyingi nyingi, lakini habari zilizopewa kipaumbele hapa ninaona habari picha zinazoonyesha muonekano wa jengo la uwanja wa ndege Julius Nyerere Terminal 3 utakapokuwa mara baada ya kukamilika kwa ujenzi wa jengo hilo. Yametimia ndo unavyoweza kusema katika habari picha hii ambayo inaonekana kwa mbele kabisa katika gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania. Mama Janet Magufuli ahimiza maombi kwa taifa. Mama Janet Magufuli ahimiza maombi kwa taifa. Habari hii utakutana nayo katika ukurasa wa 5 gazeti Tanzanite fahari ya Tanzania. Mrithi wa Nasari aanza kazi rasmi, pia ni habari mojawapo ambayo imepewa kipaumbele katika Tanzanite fahari ya Tanzania. Habari hiyo utaweza kuipata kwa uzuri zaidi au kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 gazeti hili la Tanzanite. Pia kuna habari hapa chini inaonyesha picha ya mwanaharakati Cyprian Musiba ambaye anaunga mkono mradi wa SGR2 Dodoma, ambapo habari hii pia unaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili ukurasa wake wa 4, ambapo nikusomee kwa ufupi kidogo. Mwanaharakati huru Cyprian Musiba amesema kuwa ameunga mkono mpango unaosukwa kwa ajili ya kumchafua na kumchonganisha na viongozi wa serikali. Alisema kuwa mpango huo mzito unaandaliwa na baadhi ya watendaji wa serikali kwa kushirikiana na viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani. Musiba aunga mkono mradi wa SGR2 Dodoma. Utaendelea kupata habari hii kwa urefu katika ukurasa huu wa 4 gazeti Tanzanite. Kiachana na habari hizo kutoka katika gazeti la Tanzanite fahari ya Tanzania, na kamata gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo lenyewe limejinadi kwa habari CAG atoboa siri ya kukagua miradi ya nje. CAG atoboa siri ya kukagua miradi ya nje. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo.
Gwiji la habari Tanzania. Uchaguzi mdogo madiwani Juni 15 ni habari pia iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na habari hii utaipata kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Daktari, ufanyike utafiti wa afya saikolojia kwa wasafiri wa mabasi mwendokasi. Habari hii utaipata kwa undani katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa 4. Pia kuna habari inayosema Acacia yafikia mwisho wake Tanzania. Ni habari katika hali ya swali, ikisema Acacia yafikia mwisho wake Tanzania. Utapata habari hii pia katika ukurasa wa pili kwa ukamilifu zaidi, ambapo pia hapa naona picha, habari picha ikimwonyesha mke wa Rais Mama Janet Magufuli akikabidhi katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Shehe Nuhu Juma msaada wa vyakula kwa ajili ya futari kwa niaba ya vikundi mbalimbali vyenye uhitaji Dar es Salaam. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gavana BOT awashukia wahasibu kuzagaa fedha haramu mitaani. Gavana BOT awashukia wahasibu kuzagaa kwa fedha haramu mitaani. Ukurasa wa 7 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndipo inapatikana habari hii kwa urefu na kwa undani zaidi. Katika michezo hapa naona Yanga yalinda heshima. Tutaipata habari hii katika ukurasa wa 24 hapo baadaye kidogo, mara baada ya kumaliza kusomea habari za kitaifa. Na achana na Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na nakamata mkononi gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limejinadi kwa habari ndani ya habari, Katumbi bilionea aliyemnyima usingizi Kabila arejea Kongo. Ukurasa wa 21 gazeti Mwananchi utapata habari zaidi. Habari pia kuna habari nyingine inayosema Barrick kuinunua Acacia kumaliza mgogoro na serikali. Hii ni habari nyingine ambayo utakutana nayo katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari inayosema Kikwete ataja changamoto za demokrasia Afrika. Kikwete ataja changamoto za demokrasia Afrika. Hii ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Wazazi wa Azory Gwanda waomba msaada Magufuli. Wazazi wa Azory Gwanda, mwandishi wa habari wa kujitegemea wa Mwananchi Communications Limited MCL, Obadia Gwanda na Eva Mkurumba wakiwa nyumbani kwao katika kijiji cha Msimba, Kigoma, walipozungumza na wanahabari juzi. Azory aliyetekwa Kibiti mkoani Pwani tangu Novemba 21 mwaka 2017. Habari picha inaonyesha wazazi wa Azory Gwanda wakiwa nyumbani kwao Kigoma walipozungumza na wanahabari hapo juzi. Na katika picha ndogo hapa inamuonyesha pia mwandishi mwenyewe Azory Gwanda akiwa katika habari picha. Lissu ataja sababu za kurejea Septemba 7. Hii habari utakutana nayo katika ukurasa wa 7 gazeti Mwananchi. Lissu ataja sababu za kurejea Septemba 7 ni katika ukurasa ule wa 7. Katika meza ya magazeti, habari za michezo na burudani, na kamata gazeti Nipashe, ambapo katika habari za michezo na burudani wamejinadi wakisema Lacazette aachwa Ufaransa akijisifu ametisha. Lacazette aachwa Ufaransa akijisifu ametisha. Ukurasa wa 30 ndipo utakapopata habari hii kwa urefu zaidi. Makambo alinda heshima Yanga.
Yanga jana iliwafurahisha mashabiki wake wachache waliojitokeza kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam mara baada ya kuichapa Mbeya City bao 1-0 na kufikisha pointi 86, hivyo kuendelea kupunguza wigo wa pointi dhidi ya mabingwa Simba wenye alama 91 na mechi mbili mkononi. Makambo alinda heshima Yanga. Katika habari picha hapa nina gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa inayoonyesha wachezaji wa Sevilla, baadhi ya wachezaji wa Sevilla wakijiandaa kutoa mafunzo kwa timu ya vijana ya Bombom FC katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam mara baada ya kukutana na waandishi wa habari hapo jana. Gazeti Nipashe, habari za michezo na burudani. Simba yasema Sevilla watakaa taifa. Sevilla FC ilitua nchini juzi tayari kwa mchezo huo wa kirafiki utakaochezwa kuanzia saa 1 usiku, wakati mabingwa wa ligi kuu bara Simba wakirejea jijini Dar es Salaam mchana kutokea Singida. Na achana na habari Nipashe katika habari za michezo na burudani, na kamata gazeti la Tanzanite upande wa michezo na burudani, nalo linajinadi kwa kusema Dr. Mwakyembe awapa maagizo mazito wenye viti kamati za michezo. Kuna habari picha hapo ikimuonyesha Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akiwa anawapa maagizo wenye viti wote wa kamati za michezo za mikoa kuunda na kuzisimamia kamati hizo ili ziweze kutekeleza majukumu yake na kuleta mapinduzi kwenye michezo. Habari picha nyingine hapa ikimuonyesha Samatta, mbunge ataka Samatta kupongezwa. Utapata habari hii pia kwa undani katika gazeti hili la Tanzanite, upande wa michezo na burudani. Huyu ni mbunge wa viti maalum Amina Mollel CCM ameomba mwongozo bungeni kutaka nahodha wa timu ya taifa mshambuliaji wa timu ya Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta kupongezwa kwa mazuri anayofanya. Endelea kusoma au kupata habari hii kwa kina zaidi katika habari za michezo gazeti Tanzanite. Nikiachana na gazeti Tanzanite na kamata gazeti Habari Leo upande wa michezo wamejinasibu kwa habari mbalimbali ikiwa ni pamoja na Yanga yalinda heshima. Yanga yalinda heshima, nikusomee kwa ufupi tu. Licha ya kupoteza nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu, Yanga jana iliendeleza wimbi la ushindi baada ya kuibuka na pointi 3 muhimu za kuweka heshima baada ya kushinda bao 1-0 dhidi ya Mbeya City kwenye mchezo wa mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Yanga yalinda heshima. Wachezaji Simba kuzawadiwa boksa. Ni mwenyekiti wa bodi wa wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo ameahidi kuwapa pikipiki aina ya boksa wachezaji wote wa klabu hiyo kwa kufanikiwa kutoa ubingwa ya ligi kuu kumradhi kwa mara nyingine tena. Mabingwa Simba Sevilla kuchuana leo. Mabingwa Simba Sevilla kuchuana leo. Ni habari za michezo na burudani kutoka katika habari gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani. Naweka pembeni gazeti Habari Leo na nakamata mkononi gazeti la Mwananchi michezo, upande wa michezo na burudani, ambapo kuna habari nyingi nyingi tu, lakini habari zilizopewa kipaumbele hapa ni pamoja na Sevilla FC Simba Soka Club hapatoshi. Sevilla Football Club Simba Soka Club hapatoshi. Kuna habari pia inasema Mo sijatoa shilingi bilioni 20 Simba. Mo anasema sijatoa shilingi bilioni 20 Simba. Huyo ni mwekezaji wa klabu ya Simba Soka Club.
Mo Dewji amesema kwamba hajatoa shilingi bilioni 20 Simba. Katika habari picha hapo unaweza kumuona Mo Dewji ambaye amesema kwamba hajatoa shilingi bilioni 20 Simba. Kwa habari nyinginezo za kimichezo kupitia gazeti hili la Nipashe, pata kwa undani gazeti nakala yako ya gazeti Nipashe la Mwananchi kumradhi, ili uweze kujipatia nakala yako na kuweza kusoma kwa undani habari za michezo. Na mpaka kufikia hapo nakuwa sina la ziada tena kutoka katika meza ya magazeti hapa Kreal Online TV. Napenda kutoa shukrani kwa wote ambao mmeendelea kutazama Kreal Online TV. Mimi